Yes, my friend. Aliyekuwa anateswa na mapepo, yule jamaa aliyeharibiwa maisha yake kama ulivyoharibiwa wewe, Yesu leo anaenda kukupa usalama. Sikiliza nikwambie, Biblia inaniambia kwamba alikuwa anateswa na pepo mingapi? Amsome Biblia. Alikuwa anateswa na pepo mingapi? Usisome. Alikuwa anateswa na pepo mingapi? Biblia inasema alikuwa anateswa na pepo 1,000. Mungu tusaidie. Alikuwa anateswa na pepo 2,000. Unataka tusome na andiko tuthibitishe? Tuthibitishe. Alikuwa anateswa na pepo ngapi? 2,000. Pepo ambao walimtesa miaka mingi. Na hao pepo waliharibu maisha yake, waliharibu familia yake nzima, walitesa maisha yake, wakaharibu uchumi wake, wakaharibu ndoa yake, wakaharibu watoto wake, wakaharibu mfumo mzima wa maisha yake. Lakini nataka nikwambie, si niwape homework? Na wapa homework. Na Biblia inaniambia kwamba yule jamaa alikuwa na pepo 2,000, na wale pepo 2,000, wale pepo walitesa. Lakini sasa ukija kisomi, wanatheolojia wanadai hivi, wale pepo 2,000, wale pepo 2,000, unatafuta nguruwe mmoja aliyeshiba, yule nguruwe aliyejaa, yule nguruwe ambaye ana kilo za kutosha. Kuna manguruwe mengine yanakuwa makubwa hadi yanashindwa kutembea. Yanauzwa shilingi ngapi nguruwe moja? Niambie. Anauzwa ngapi nguruwe wa mwisho kabisa? 700,000. 700,000. Kuna wengine wanauza 700,000, wengine wanauza 600,000, wengine wanauza 500,000. Sasa mimi nisiende kwenye 700,000, 600,000. Ninapiga hesabu hii hapa. Tunapiga 500,000. 500,000 mara 2,000. Inakuja ngapi wasomi? Wasomi inakuja ngapi? Inakuja bilioni 1. Hiyo bilioni 1 ni mfano wa mwanadamu mmoja anapoacha dhambi anamkimbilia Yesu. Huo ndio mfano wa huyo mwanadamu ameokolewa kwa mfano kama bilioni 1. Huyo mtu mmoja. Sasa ona, hiyo ni elimu za kithiolojia. Sasa ni zaidi ya damu ya Yesu. Hiyo bilioni ni zaidi ya damu ya Yesu, ni zaidi ya jina la Yesu, ni zaidi ya kila kitu. Yesu amekukubali, Yesu amekupenda. Mwashie Yesu makofi, piga makofi mengi kwa Yesu.
Amesema nisikate.
Namaliza na ushuhuda. Namaliza na ushuhuda. Ushuhuda ni huu. Ninasema leo watu watamuona Bwana. Musa akasema leo mtamuona Bwana. Munyamaze, msipige kelele, wala msihofu, wala msione mashaka. Leo mtamuona Yehova, leo mtamuona Bwana. Hata wewe mwenye shida, leo utamuona Jehova, leo utamuona mwanaume mmoja, leo utamuona Baba. Akikutoa kwenye minyororo, akikutoa kwenye vifungo, akikutoa kwenye mateso, akikutoa kwenye shida, akikutoa. Kama makofi mengi, makofi mengi.
Funguliwa, ameondoka. Kwa jina la Yesu ameshaondoka. Akiondoka enda kupeleka taarifa kwamba mwanaume mmoja Yesu ameniponya pale, na wengine wanakuja. Sasa ilikuwa too much siku moja. Huu ndio ushuhuda naenda kumalizia. Nikakutana na kijana mmoja hivi. Shida zile nasudia kesho ni kubwa sana, ni nzito. Sasa hii akaniambia yule kijana, mchungaji, kuna baba yangu bwana ni kipofu. Ni kipofu haoni, wa miaka 6 haoni. Nasikia hapa watu wanapona, watu wanafunguliwa, wenye shida wanaondolewa shida zao, wanaachiliwa vicheko, wanaachiliwa amani, wanaachiliwa furaha. Nikimleta baba yangu kipofu anapona. Nikamwambia mlete, yuko mwanaume anasipea zote, anasipea zote, anasipea zote. Huyo mwanaume anaitwa Yesu, mlete, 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 anasipea zote. Weka makofi kwa Yahweh. Bwana, wakamleta. Mimi nilizani tunaongea ongea nao vile hawatamleta. Nikashangaa, ilikuwa siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili wamemshika mkono huku na huku, tena ni ndugu zake kutoka kijijini mahali pale pale Njombe, unaingia kama unaingia Kifanya kule ndani, wamemshika mikono hivi, wanakuja naye, baba haoni, anafanya hivi. Wamemshika huku na huku. Natoka nje nakutana naye, nikasema randa ndareboshata shanareboshia kota. Yesu leo ndio leo, asemaye kesho ni Mungu. Leo mwanaume asemaye kesho ni Mungu. Hebu leo jitukuze nikuone, hebu jitukuze. Nikasema hofu, mashaka, nenda nyumbani kwetu. Huyu ninataka Bwana nimuone leo. Wewe ni Mungu unayesema hakuna jambo la kukushinda. Nataka nikuone. Nataka nikuone mzee. Unaitwa mzee wa siku, unaitwa baba wa yatima, unaitwa baba wa wajane, una majina mengi, unaitwa maji ya uzima. Weka makofi yule amenielewa. Bwana, walipoingia kanisani, mimi nikaenda kukaa kwenye kochi. Nikaenda kukaa kwenye kochi. Nikainama pale. Nikaendelea kuomba. Nikaendelea kuomba. Wakati naomba vile, nikasikia nyamaza. Nyamaza Pastor, nyamaza Yuda. Hebu inuka, nenda ukaombee. Leo utamwona Bwana. Leo utaona muujiza wako. Niliinuka kwa kifua mbele, nikainuka natembea, nikasema baba uliye kipofu njoo, baba uliye kipofu njoo, baba uliye kipofu njoo, wewe mwenye shida njoo. Yesu ana haja na wewe. Weka makofi yale, weka makofi mengi. Sikiliza nikwambie kitu. Pale sio maneno mengi. Nikasema baba, fumba macho. Yesu anataka kufanya jambo. Kanisa lilitulia kama limemwagiwa maji. Wanataka kushuhudia hichi kitu kinachoendelea. Nikasema baba, fumba macho. Alafu na mimi nikafanyaje? Nikafumba macho. Nikaendelea.